Ninakusalimu katika jina lenye mamlaka, jina lenye nguvu, jina la mkombozi wetu Yesu Kristo. Amani ya Bwana iwe nawe ndugu mpenzi mtazamaji. Moyo wangu umejawa na furaha nikimtukuza Mungu wa mbinguni kwa sababu imekuwa ni siku ya sita, lakini bado Mungu amezidi kuwa mwema katika maisha yangu, na ninaamini hata katika maisha yako ndugu mpenzi mtazamaji. Karibu tena, ikiwa ni sita ya kumi, sita ya kumi. Leo liko tena somo zuri ambalo linasema kuwa na imani, kuwa na imani katika hukumu na maombi, kuwa na imani katika hukumu na maombi. Fungu kiongozi natoka kitabu cha Waefeso sura ya kwanza, Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 5. Fungu hili ni kama ombi, kama shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Ninakualika ndugu mpenzi mtazamaji, fungua nawe Biblia yako ili tuweze kusoma kwa pamoja. Neno la Mungu linasema Waefeso 1:3 mpaka 5. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo umetuneemesha katika huyo mpendwa. Mwenyezi Mungu abariki maandiko haya. Ni ombi ambalo linamshukuru Mungu wa mbinguni. Nasema kwamba asante Mungu kutuchagua tangu zamani, na tunamshukuru Mungu kwa sababu ya neema yake ambayo imezidi kutuneemesha kupitia mpendwa wake Yesu Kristo. Lakini katika kitabu cha Waefeso Mtume Paulo anaandika, anasema kwamba asante Mungu kwa kutuchagua kabla ya misingi ya ulimwengu, kwamba tuwe wanawe tena wasio na hatia, na nasema kuwa wanawe kupitia Yesu Kristo. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Somo la leo linasema kuwa na imani, kuwa na imani katika hukumu na maombi. Ni kweli tunajua iko hukumu, iko siku ya hukumu iko mbele yetu. Kusoma kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 6, katika wito wa malaika wa kwanza, neno la Mungu linasema mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Nataka nikwambie ndugu mpenzi mtazamaji, neno la Mungu alisemi saa ya hukumu yake itakuja, ilikuja ama itakuja wakati fulani. Neno la Mungu linasema saa ya hukumu yake imekuja, ni sasa. Ina maana gani ndugu mpenzi mtazamaji? Ina maana ya kutukumbusha, ina maana ya kukukumbusha, ina maana ya kukushtua, kwa sababu hukumu yake imekuja. Tunafahamu kinachofanyika kipindi cha hukumu. Kazi ya hukumu ni kutenganisha kati ya jema na baya. Kazi ya hukumu ni kutenga makundi mawili. Kazi ya hukumu ni kumpa haki anayestahili, lakini pia kutoa adhabu kwa asiyestahili. Hiyo ndio kazi ya hukumu, na hukumu hiyo inakuja. Hukumu hiyo sio kwamba inakuja, neno la Mungu linasema hukumu hiyo imekuja. Kwa maana yake hata sasa Mungu analipa kwa wanaotenda mema, wanapewa kulingana na ujira wao, lakini kwa waovu pia wanapewa adhabu na kuhukumiwa kwa sababu ya matendo yao. Hiyo kazi inafanyika sasa. Neno la Mungu linasema baada ya Yesu Kristo kwenda juu mbinguni, hukumu ya upelelezi ilianza. Hukumu ilianza. Neno la Mungu linasema hivyo. Kuwa na imani. Utasimamaje katika hukumu ile? Ni swali la msingi. Je, utakaposimama mbele ya Mwenyezi Mungu utaonekana katika taswira gani? Je, hukumu itakubagua kwenda mkono wa kuume? Je, hukumu itakubagua kwenda mkono wa kushoto? Hukumu hiyo imekuja kulingana na kitabu cha Ufunuo. Maana yake ni nini? Anaposema hukumu imekuja, ni wakati wa kuanza kuimarisha mahusiano yako na Mungu wa mbinguni. Ni wakati wa kuanza kuweka mambo yako sawa na Mungu wa mbinguni, ili mizani inapoletwa uelemee katika upande mwema ambao utakuwa unastahili kuvishwa taji kwa ajili ya kurithi ufalme wa mbinguni. Mcheni Mungu na kumtukuza, Kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Saa ya hukumu yake imekuja. Sikiliza nikwambie, utakapojiangalia, ukiangalia udhaifu wako, unapojiona, unaweza ukakata tamaa, unaweza ukajiona hauwezi. Sikiliza nikwambie, habari njema ni hii, ndugu mpenzi mtazamaji. Habari njema ni kwamba Yesu Kristo aliyekuumba, aliyeniumba, akaacha enzi, akaja kufa duniani, akaishi kama mwanadamu, akaishi kama maisha unayoyapitia, ambaye aliijua huzuni, ambaye aliijua furaha, ambaye alivijua vita vya shetani, na mwisho wa siku akashinda, ndiye ambaye atakuwa mtetezi wako, ndugu mpenzi mtazamaji, ndiye ambaye atakuwa hakimu na kusimama kwa niaba yako. Sikiliza nikwambie, linahitajika nini hapa? Kinachohitajika ni wewe kumchagua Yesu Kristo, ni wewe kuungamanisha maisha yako pamoja na Yesu Kristo, ni wewe kuchagua kile ambacho Yesu Kristo hakimu na mtetezi wako anakuhitaji ufanye. Maana kama hakimu wako, kama mtetezi wako katika siku ile ya hukumu, anasema fanya jambo hili, fanya moja, mbili, tatu, inakupasa kufanya hivyo. Maana usipofanya, just imagine, na yeye ndiye hakimu wako, na yeye ndiye mtetezi wako, huoni kama kuna dalili ya kukataliwa? Huoni kama kuna dalili ya kuhukumiwa katika adhabu ya walioshindwa? Nachokusihi ndugu mpenzi mtazamaji, mchague Yesu Kristo ambaye atakuwa ni mtetezi wa maisha yako, ambaye atakuwa mtetezi na hakimu mkuu katika siku ile ya hukumu. Ndipo ninakumbuka kisa cha kijana fulani anaitwa John. Kijana huyu ambaye alikutwa na hatia ya wizi akiwa ni mwizi sugu, lakini mwisho wa siku katika hali ya wizi akiwa amekamatwa, anapelekwa mahakamani kuhukumiwa. Ndugu mpenzi mtazamaji, katika kesi yake ile, hakimu mkuu alikuwa ni mjomba wake. Alikuwa ni mjomba wake, kwa sababu mjomba wake anamfahamu John tangu kuzaliwa. John ambaye alifiwa na wazazi wake, anko akawa kama mlezi ambaye hata wakati fulani hakujua hata mienendo ya tabia ya mtoto huyu. Sikiliza nikwambie, anko huyu alikubali kugharimu maisha yake, alikubali kutoa maisha yake, alikubali kumfanya John awe salama kwa gharama yoyote, hata kama ni kinyume cha sheria. Unajua ni kwa nini? Anko yule alimfahamu John. Anko yule alimtambua John ni mtoto wake, ni ana uwezo wa kuendelea kumlea, ana uwezo wa kuendelea kumfanya kuwa salama, na ndio maana John akashinda ile kesi. Sikiliza nikwambie, haina haja ya kuogopa, haina haja ya kuwa na wasiwasi katika maisha yako, haina haja kuwa na mashaka, kwa sababu hakimu na mtetezi katika hukumu ile anakujua tangu kuzaliwa, anakujua tangu hujazaliwa, tangu ukiwa tumboni mwa mama yako. Hakimu huyu alikujua na ndiye ambaye anakuja kukutetea katika hukumu hii. Ni habari njema namna gani? Nakusihi ndugu mpenzi mtazamaji, kuwa na imani, mchague Yesu Kristo. Chagua kushika, chagua kuishi kama Kristo anavyohitaji katika maisha yako, maana yeye ndiye hakimu, yeye ndiye mtetezi wa maisha yako. Unapochagua kuishi kama atakavyo, ukweli ni kwamba ni hakika na dhahiri utasimama ukiwa jasiri na hodari katika hukumu ile. Chague Yesu sasa, chague Yesu Kristo, ili katika hukumu hii ambayo iko mbele yetu, hukumu hii ambayo imeanza hata sasa, uweze kuwa salama. Hatuna jambo la kupoteza ndugu mpenzi mtazamaji, hakuna kitu cha kupoteza, hatuna hata dakika moja ya kupoteza ndugu mpenzi mtazamaji. Unachotakiwa kufanya ni jambo moja: ungamanisha maisha yako na Mungu Muumbaji, ungamanisha maisha yako na hakimu na mtetezi wa maisha yako. Ni Yesu Kristo pekee ambaye atakufanya uweze kuwa mshindi katika hukumu ile. Nakupendekezea shujaa wa msalaba, nakupendekezea Yesu Kristo, hakimu huyu na mtetezi, aweze kuwa ni sehemu ya ushindi wako, aweze kuwa ni sehemu ya mtu wa kumtumainia katika maisha yako. Yesu kwa imani, tazame pekee njiani, yeye anatuongoza. Tunapochoka na kulemewa, anatutia moyo. Tunapokata tamaa, anatugusa, anatuambia mwanangu, songa mbele, ninakufahamu. Ni kweli vita ni ngumu. Yesu anakusihi, nitazame, maana utakaponitazama ushindi ni hakika. Sikiliza nikwambie ninapomalizia, ndugu mpenzi mtazamaji, unajua ni kwa nini tumtazame Yesu?
Wewe mwanzo ulikuwa ni mdhambi. Utakapoenda mbele za Mungu katika hali ya ubinadamu wako, kumbuka ulipoteza uhusiano wako na Mungu wa mbinguni. Mungu atakuona katika hali yako ya udhambi, atakuona katika uasherati wako, atakuona katika uzinzi wako. Lakini utakapokubali kuwa ndani ya huyu Yesu, utakapomkubali Yesu atawale maisha yako, vazi lake la haki litakuficha uovu wako. Baba atakapokuwa na kutazama, atamuona Yesu mwanaye, atamuona yule shujaa wa msalaba ambaye atasimama badala yako. Ni kwa nini usimchague? Licha ya dhambi zako, utakapomchagua Yesu, utakapokuwa karibu na maisha yake, sikiliza nikwambie, ushindi ni hakika katika maisha yako. Mpenzi mtazamaji, ninakukaribisha tena katika maombi ya siku hii ya sita, tukamsihi Mungu wa mbinguni atende kwa ajili yetu. Unaweza ukafumba macho yako tunapokwenda kuomba katika siku hii ya leo. Hebu na tuombe. Mungu muumbaji, Mungu wa mbingu na dunia, siku hii tena leo ya sita tunalinua jina lako juu.
Mungu wangu,
Sifa zote, utukufu, heshima, enzi na mamlaka ni vyako milele zote. Unastahili kuabudiwa Mungu wetu. Asante kwa sababu ya Yesu Kristo ambaye kupitia huyo, kupitia neema yake imetosha katika maisha yake. Kupitia neema yake imetufanya tusimame tena baada ya kuanguka. Kupitia neema yake imetupatia ujasiri wa kusonga mbele kwa uharaka na kwa wepesi. Asante kwa Yesu Kristo ambaye pia huyo ndiye mtetezi wangu, ndiye mtetezi wa ndugu mpenzi mtazamaji katika hukumu ile. Tunatamani kuwa washindi, tunatamani kuwa miongoni mwa warithi wa ufalme wa mbinguni. Katusaidie kumchagua Yesu Kristo, katusaidie kufanya maisha yetu yawe karibu na Mungu wa mbinguni, yawe karibu na mwanao, yawe yameshikamanika na kuungamanika pamoja nawe Mungu wa mbinguni, ili tukafae na kustahili kusimama mbele zako. Kuwa nasi Mungu wa mbinguni, katuende tena siku ya kesho, siku ya saba, ili kupitia masomo haya ushindi ukapatikane. Neema yako na itoshe katika Kristo Yesu, amen.